Mheshimiwa Mbunge, mimi ninakushukuru sana, lakini kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunakushukuru na kukupongeza unavyoendelea kutekeleza ilani yetu ya uchaguzi. Ndani ya ilani ya uchaguzi lipo swala la michezo, na kwa kuwa mbunge ni kijana, leo unazindua zoezi hili. Ninakuomba sana Mheshimiwa Mbunge, kwa heshima na taadhima, endeleza jambo hili kwa sababu jambo hili ni zuri, linatuletea afya, linatuletea burudani, na tunajua michezo ni ajira, michezo ni afya, na taifa hili linategemea wananchi wenye afya njema, na huwezi kuwa na afya njema kama huendi kwenye michezo. Nitoe wito kwa ndugu zangu wote, wananchi wote, tujiingize kwenye michezo ili kutengeneza afya za miili yetu.
Toka mwaka jana tumekwenda vizuri, na mwaka huu tumeboresha, michezo inakuwa ni mizuri zaidi na mashindano yanakuwa ni mazuri zaidi. Bajeti ya mwaka jana ilikuwa ni shilingi milioni 35 mpaka 40, lakini bajeti ya mwaka huu tumeiboresha, tumetoa shilingi milioni 100 kuanzia mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi.
Safi sana.
Lengo letu ni kuhakikisha kwamba mashindano yawe na tija, tuwapate wachezaji wazuri, tuwapeleke mbele.
Wameshiba na wamesheheni mbinu mbalimbali za kimchezo. Kwa hiyo mashindano haya yameratibiwa na Aeshi Super Cup na mdhamini wa mashindano hayo ni Aeshi mwenyewe, mbunge wa Sumbawanga mjini. Kwa hiyo mashindano hayo nafikiri ya rasmi yataanza tarehe 3 kwa kushindanisha ndani ya kata na baadaye yatatoka kata kwa kata. Kwa hiyo rasmi leo ngao ya hisani inatolewa kupitia mechi ya timu mbili, timu ya kata ya Kasense na timu ya kata ya Momoka ambao ndio walikuwa ni mabingwa, hivyo hao ndio mabingwa watetezi kata ya Momoka. Hawa kata ya Kasense wamepewa nafasi hiyo kwa sababu ya ushangiliaji walikuwa wanashangilia mwaka jana. Na mashindano haya yameboreshwa sasa. Zawadi iliyotolewa mwaka jana na mwaka huu imekuwa tofauti. Na tutajitahidi kadri inavyowezekana tupate vijana ambao watakuwa ni selected kwa maana ya kutafuta nafasi yao kwenda mbele. Kwa sababu kimsingi mkoa wetu wa Rukwa na wilaya yetu ya Sumbawanga hatufanyi vizuri sana katika hususan masuala ya soka. Kwa hiyo tunataka tuimarishe michezo ya soka kwa maana vijana wetu wapate nafasi ya kwenda mbele. Na ikiwezekana tupate ligi ya Premier hapa Sumbawanga. Kwa kupitia mashindano haya tuta select vijana ambao tutaona hawa wanafaa na watatusaidia mbele huko.
Kwa kweli inatusaidia kwanza vijana tusijiingize na makundi mabaya, kwa sababu unapojiingiza kwenye makundi ya wizi inakuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo sisi tunamshukuru, hatuwezi kukaa tunajikuta tunakunywa pombe sana, tunajiingiza kwenye wizi sana. Kwa kweli hayo hapa anatusaidia sana, tunamshukuru Aeshi.
Kwanza cha kwanza napenda nimshukuru Mheshimiwa Aeshi mbunge kwa kutuunganisha vijana kwa pamoja. Ukiangalia kama hususani kama amewekeza hela nyingi kwenye michezo,